Mambo ni mengi sana halafu muda ni mchache. Lile sakata zima la bibie Zuchu kuweza kujifungua mtoto wa kike, mtoto wa kiume, leo hii Mama Dangote ameweza kulithibitisha hili na kukiri kwamba akisema Zuchu ndiye mke bora wa Diamond Platnumz, na ameweza kumpongeza sana, na tuliweza kuona alipoweza kufika hospitalini baada ya Zuchu kuweza kujifungua. Maneno ya watu yalikuwa mengi wakisema kwamba mbona Zuchu kajifungua lakini hatumuoni Mama Dangote. Na pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kama Zuchu amejifungua mbona sasa anaonekana na hana shida yoyote? Jibu la maswali yenu ni kwamba Zuchu alishaweza kujifungua muda mrefu na walifanikiwa kuweza kuficha sana history, lakini siku zote siri haiwezi, siri ya watu wawili sio siri hiyo, bali ni kuweza kuwafanya watu wengine kuweza kuelewa na kutambua kwamba kuna mambo mengi yaliweza kutokea katika familia hii, na leo hii tumeweza kugundua kwamba Zuchu tayari ameshaweza kujifungua, na video ambazo zinazosambaa sasa hivi Zuchu alipo si mjamzito, bali ni mtu ambaye ameshatoka kujifungua, na hata hali yake ukiangalia unaona kabisa huyu ni mzazi. Lakini watu wengi waliweza kumpongeza sana Zuchu kwa kazi kubwa ambayo aliweza kuifanya, maana si kazi ndogo kuweza kuficha ujauzito mpaka kujifungua, na wengi wao wamekuwa wakijiuliza kwamba mbona hatujaona baby shower ya bibi Zuhura. Sasa hii ilitokana na maagizo ya kule hospitali ambako Mama Dangote alipoweza kupewa, na hii yote Mama Dangote aliweza kuzungumza akisema kwamba Zuchu kwenye ujauzito wake alikuwa na matatizo mengi ambayo yalimkabili kuto kuweza kufanya vitu vingi sana, lakini pia alikuwa anajitahidi sana kuweza kufanya baadhi ya vitu, lakini kiuhalisia kama mwanamke angetakiwa kuweza kukaa tu pasipo kuweza kufanya jambo lolote, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea hasa kwenye wakati mtu ukiwa mjamzito, hivyo alilazimika kuto kufanya chochote wakati wa ujauzito, na hii ndio sababu kubwa ya hawa watu hawakuweza kufanya baby shower, lakini wengi wao walifunguka na kusema kwamba kwa hiki kinachoendelea sasa tutaona, kwa sababu kuna vitu vingi vimekuwa vikiongeleka kuhusiana na bibi Zuchu kwamba familia tayari imeweza kuungana naye kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, na wengi wao waliweza kuappreciate hili na kusema tutaungana nanyi katika kila hatua ya maisha ambayo mnayopiga, kwa sababu sisi sote ni watu wa moja na tunaamini katika hili Mungu atasimama na kila mmoja wetu ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi iliyo imara na mikakati iliyo bora ili kuweza kufikia malengo ambayo tuliyoweza kujiwekea katika maisha yetu. Hongera nyingi kwa Zuchu, Mungu aendelee kumsimamia katika kila hatua ya maisha yake.